Ametoa kauli hiyo kwa nyakati tofauti alipokuwa anazungumza na wanavijiji vya Namilema, Mbuyuni na Ndandara na Mkonjera, Muhuru, Chikundi na Chibula, wakiwemo viongozi wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, ambako anapita kuwasalimia wananchi wa jimbo lake na kuhimiza kazi za maendeleo. Katika kuhakikisha kazi ya ujenzi wa zahanati hizo unafanikiwa, ameahidi kutoa mabati kwa idadi tofauti tofauti kulingana na mahitaji, ambapo katika maeneo hayo wapo watakaopatiwa mabati kati ya 50 na 150, na kwamba mabati hayo atayatoa pindi ujenzi wa maboma utakapokamilika.
Kila kwenye kijiji ambako kuna maji tuchimbe angalau tupate pampu, watu wakina mama, vijana wanaohangaika kutembea na madumu wachote maji kwa urahisi. Kazi hiyo ndio mkakati wangu wa mwaka huu, miaka hii mitano. Miaka mitano iliyopita nilikuwa nahangaika na elimu. Miaka mitano hii nahangaika na zahanati, kwa maana sekta ya afya pamoja na maji. Nataka niwaondoe wakina mama kwenye shida ya maji ya kutembea umbali mrefu, lakini lazima tushirikiane, msikate vyanzo vya maji, msiharibu wala msiende kulima. Kama kuna chanzo mahali eneo hiyo, wakulima wale mlime pembeni mbali kidogo, eneo hilo tupande miti, pawe na miti mingi, pawe na kivuli.
Waziri Mkuu yuko Ruangwa mkoani Lindi kwa siku 4 kwa mapumziko ya mwisho wa mwaka.